Leo ni siku ya nne ambapo kanisa la JCM linaweza kutrend na bishop wao Ben Kiengei. Bishop Ben anaweza kutrend leo ikiwa siku ya nne. Kipi kinaweza kuendelea kwa hii kanisa ya JCM?
Watu wa online church, if you don't have anything to say, nyamaza. Yes, our church is political because we are voters. So usitusumbue sana. Wanasiasa wamekuja kwa sababu hata hao kuna sehemu yao mbinguni. Nani alisema mwanasiasa hafai kwenda kanisa? Nani alisema hataona Mungu? Hata kuna wanasiasa hapo wataona Mungu, wewe unajifanya malaika ukose. Na muache kunisumbua. Stop disturbing Reverend Ben. Wacheni aende na maono yake kwenye anaenda nayo. Kanisa ikimalizwa, Mungu hatamalizwa. I can also die na kanisa haitakufa. Tigai gutugia.
Tunataka tuweze kuchimba zaidi, tuweze kujua nini inaendelea kwa hii kanisa.
Majina yangu naitwa Bishop Ben Kamau.
Benson Gathongo Kamau maarufu Bishop Ben Kiengei ni mchungaji maarufu nchini Kenya, msamaria mwema, mchekeshaji na mtangazaji wa redio. Mwanaume huyu mwenye mseto wa vipaji sasa anashambuliwa kwa kuwa mwenyeji wa Rais William Ruto kanisani Jesus Christ Compassion Ministry, eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu. Anaonekana alitarajia kitendo hiki kitavumisha kimbunga dhidi yake.
Kuanzia jana wakati nilitangaza rais unakuja hapa, tumebandikwa majina na ni vizuri. Sasa rais, mimi ndiye Gathungu. Hiyo shida ninakula ni kwa sababu Raila alituacha kwa mikono yako. Hili ndilo kanisa ambalo limebeba Gen Z wengi. Si mngesimama tu rais awaone wengine wenu, si eh? Let us celebrate Jesus Gen Z. Kanisa la JCM ni kanisa ambalo huwa linafikiria kwa akili zake peke yake. We are a very independent church na tumetoka independent.
Miezi kadhaa iliyopita, askofu huyu aliapa kutowakaribisha wanasiasa madhabahuni ama kupokea zawadi zao alipohubiri kwa lugha yake ya asili.
Gũkũ matigũka na niĩ ndiheagwo mbia nĩ ateti, niĩ nĩ thũkũmaga.
Lakini Ruto alipoleta vinono kwa kiwango cha mamilioni, alishindwa kukataa.
Kabla ya Ijumaa utanitembelea, nitakuja nikuandikie check mzuri ya kuendelea na hii kazi ya hapa.
Bishop Ben wa kanisa la JCM aliweza kumualika Rais William Ruto Jumapili iliyopita kwa kanisa lake, na Rais William Ruto akaja kwa hilo kanisa, akaweza kumwahidi ama akaweza kumpokeza ama akaweza kumpatia pesa mingi, na hapo ndio mvua ilianza kumnyeshea huyu Bishop Ben, manake ameweza kupokea shutuma kali sana kutoka kwa Gen Z pale mitandaoni.
Kila mwaka nikianza leo nitakutumia milioni 3 ulipie hawa vijana. Ulipie, nikushikilie basari ya hawa vijana. Kila mwaka nitakutumia milioni 3 hawa vijana wasome. Sawa sawa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Bishop, nimeona kazi ambayo unaofanya kupitia kuinua watu ambao wanatafuta njia ya kufanya biashara. Ile nyota ambayo nilianzisha imefikia vijana wa Kenya 120,000, na niko na awamu ya pili na niko na awamu ya tatu. Na kwa sababu hata na wewe naona unafanya nyota yako hapa kanisani. Naona unafanya nyota yako hapa kanisani. Basi mimi nitakuongeza milioni 5 ya kuendesha hii nyota yako ya kanisani.
Na isitoshe huyu Bishop Ben aliweza kusema haya kwa kanisa.
Vizuri nikwambie, wewe ni mtu mzuri. Na watu wazuri hawapendwi sana.
Na ndio unaona hata mimi sipendwi, lakini hiyo huwa hainishtui. Sipendwi sana sana, si wao wako na zaidi, lakini sana ni ya dunia. Na mtu mzuri anakuanga na wakati mgumu wa kueleza watu ni nini anachokifanya, hadi atakapokifanya kionekane kwa macho, na hiyo ni kawaida ya wanadamu. Rais, fanyia watu kazi. Ile siku utaulizwa, you are facing the giant, waambie wakati hamkuwako nilifufua SHA, wakati hamkuwako nyota ikakuja, wakati hamkuwako barabara zikajengwa, wakati hamkuwako Talanta Stadium haifichiki. Talanta Stadium sio maharagwe, ni kitu inaonekana. Utawaambia nyinyi mnaongea hivyo, wakati hamkuwako niliua simba. Kwa hivyo nyinyi mnaona giant, lakini giant imelala hapa. Na wakati watakubali uingie katika uwanja, you will become victorious, because when you have killed a giant, when you have killed a lion, what you see in front of you cannot overcome you. You will overcome it, kill it, and put it down in Jesus' name.
Sio tu mayouth wanaweza kumshtumu huyu Bishop Ben pale mitandaoni kwa sababu tu ya kumpokea Rais William Ruto. Rais William Ruto akaweza kuwacha hapo hiyo siku ya Jumapili, Rais William Ruto akaweza kuwacha hapo zaidi ya 10 million. Sio tu kwa sababu ya hiyo, but huyu Bishop Ben watu wanamshutumu pale mitandaoni kwa sababu hii wiki tumeona TikTokers na wale Gen Z waliweza kutembelea mama ya yule kijana mwenye aliweza kupigwa risasi akiuza mask. Mnamkumbuka Boniface Mwangi Kariuki ambaye alipigwa risasi akiuza mask na akaweza kufariki. Alipofariki tu hivi, tunakumbuka vile Gen Z walikuwa kwa hiyo maandamano, kisha yakatokea yenye yalitokea. Baada ya hapo, huyu Bishop Ben ndio alienda akasimamia hayo mazishi. Yeye ndiye alienda akazika Kariuki, yule muuza mask alipigwa risasi. Yeye ndiye alienda akamzika, hata akasema Kariuki alikuwa akishiriki kwa kanisa lake. After hapo akaweza kuahidi mambo mazuri familia hiyo. But wakati TikTokers wamekuwa kwa mama ya huyo Kariuki, wakienda kuona yule mama na kuona vile anaendelea na labda kuona kaburi la Kariuki na kukumbuka tu kifo chake, huyo mama aliweza kusema wao, huyu bishop alidanganya, wao hawakuweza, Kariuki hakuwa akishiriki kwa hilo kanisa, na hata mambo yenye bishop aliweza kuahidi kwa mazishi hakuweza kuyatimiza, hata hizo pesa hakuweza kupokea. Hiyo ni madai ya mama wa Kariuki, aliweza kusema hivyo. So kutokana na hiyo, kuna matamshi pia Bishop Ben aliweza kutamka kwa mazishi hiyo wakati.
Hata huyo anatupigisha marisasi, mtasikia watu wakisema arudishwe kwa kiti. Hata huyo anatupigisha marisasi, mtasikia watu wakisema arudishwe kwa kiti.
Alafu sasa Bishop Ben amekuja kumpokea Rais William Ruto na kuweza kumeza maneno yake na kuongea tofauti na vile aliongea kwa mazishi. Pia huyu bishop mwenyewe aliweza kusema vizuri, hataweza kukubali msaada ya mwanasiasa yote kuleta kwa kanisa na achukue.
Gũkũ matigũka na niĩ ndiheagwo mbia nĩ ateti, niĩ nĩ thũkũmaga.
But saizi amemeza maneno yake, alipokea zaidi ya milioni 10 kutoka kwa Rais William Ruto Jumapili. Hapo ndio shutuma zimeanza kwa Wakenya mitandaoni. Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe. Pia vile vile like hii video. Asante sana kwa wale wote ambao wameweza kutusupport. Tukiendelea, vile mmemsikiza Bishop alivyoongea wakati ule, na saizi ameweza kubadilisha statement yake, na saizi yeye anashabikia Rais William Ruto. Saizi sasa baada ya Rais William Ruto kumwahidi magoodies na kumpatia magoodies pale, then Bishop amebadilika. Ndiposa unaona sasa wananchi na mayouth pale kwa mitandao wameweza kumshutumu huyu bishop na kuweza kumwambia ni bishop gani huyu hawezi kusimama kwa maneno yake. Anakuwa bishop wa kubadilika badilika. Saizi anamsifia Rais William Ruto vile ni kiongozi mzuri, asijali hata kama wananchi wanamshutumu, wanamkosoa, asijali.
bora mwisho kazi yake itakuja kuonekana. Na kutokana na hiyo, na yeye ndiye alisimamia mazishi ya Boniface Mwangi hiyo wakati, akaweza kumzika hiyo wakati, akaongea vile aliongea. Saizi akikuja kuongea mambo mengine, then Wakenya wanakaa wanajiuliza, huyu ni bishop gani huyu? Na ikumbuke kanisa lake liko na wafuasi, liko na waumini wengi zaidi, na waumini wenye wanaenda kwa kanisa lake ni waumini wenye wako maisha yao iko chini kabisa, wanaenda pale kupata chakula cha kiroho. Lakini kufika pale bishop ni siasa, bishop yeye ni kuweka tumbo lake mbele na kuacha waumini wake, hataki kujua watakaje. Anataka kutoa direction kwa waumini wake vile watapiga kura 2027. Mambo kama hayo sasa ndio Wakenya wanakataa pale mtandaoni, ndio maana unaona wanamshutumu hivyo. Na ndio unaona mabishop kama hawa imefanya mimi binafsi kanisa, mimi saizi ni 3 years sijai kanyaga kanisa, sijai kanyaga kanisani. Ni kwa sababu ya mabishop kama hawa. Wamesahau neno la Mungu, wamesahau kuhubiri neno la Mungu. Wamekuwa ni wale mabishop wa kutapeli watu, wako tu pale kwa sababu ya maslahi yao, lakini sio maslahi ya kueneza injili ya Mwenyezi Mungu. Wao wako tu pale kwa maslahi yao binafsi. Ndio imefanya mpaka mtu kama mimi kwenda kanisani nimeona siwezi enda, kwa sababu pale naenda kujinyenyekeza na kufanya ile kujinyenyekeza, kutubu dhambi zangu na kuona kama at least roho yangu itaweza kupoa. But kufika pale kwa majukwaa ni siasa. Bishop anawaambia sasa 2027 mtavote hivi, mulete pesa. Bishop pale na mapastors ni kuomba vile mtapata magari, vile mtapata mashamba. But yeye mwenyewe hawezi omba. Mwenyezi Mungu hawezi kumpatia shamba na magari. Anategemea nyinyi mtoe sadaka, mtoe fungu la 10. Hizo pesa ndiyo atachukua yeye, aende anunue hizo mashamba, anunue magari, anunue hizo masuti zenye anavaa. But wewe muumini bado unaishi maisha ya kifukara. Bado yeye anakutegemea wewe, anakunyonya mpaka dakika ya mwisho. Wewe uende kazi ukimletea. Akifika pale anasema nawaombea mpate mashamba na magari na kila kitu. Januari mpaka Januari hujaipata, maisha yako bado iko tu pale. But yeye maisha yake yako mazuri. Ndio posa watu kama sisi tumefika kwenda kanisa tunaona haina haja. So imefanya mpaka sasa kuna yule pastor mwenye ako US kule United States. Huyu pastor ni wa pastor wa kanisa la JCM. Huyu pastor ameamua kuresign, anaitwa Pastor Charles Wachira. Pastor Charles Wachira ameamua kuresign kutoka kwa hili kanisa la JCM kwa sababu ameweza kutoa madai mazito hapo kwa maandishi yake, ambapo ameweza tu kuongea mambo mengi jinsi mnavyoona hapo. Ameweza kusema yeye anasimama na Gen Z kutokana na mambo yenye Gen Z walikuwa wanataka accountability, mambo ya good governance. So yeye anasimama na mambo yenye Gen Z waliweza kutoa. Na pia ameweza kusema kanisa lafaa kusimama na watu kwa sababu watu ni wanyonge na lazima kanisa lisimame kwa niaba yao ili kuweza kama ni kukosoa mahali penye wanahisi mambo hayaendi vizuri. So kanisa linafaa lisimame kwa gap ya wananchi, ya watu, ya wanyonge. Na pia akaweza kusema kutokana na mambo ambayo yameweza kutokea, vile huyo bishop wao ameweza kukutana na Rais William Ruto, yeye alisema hawezi pokea pesa yote kutoka kwa mwanasiasa ikiwemo Rais William Ruto, na sasa ameweza kupokea hizo pesa, na jinsi amevyokuwa akiendesha hili kanisa, yeye ameamua hataweza kustahimili na hataweza kuhesabiwa kwa maovu ambayo yanaweza kuendelea, ndiposa ameamua yeye kuresign kama pastor wa JCM kule United States. So hivyo ndio ameweza kusema ameweza kuresign. So huyo ni pastor ambayo inafaa Wampigie makofi, wampe shada la maua, kwa sababu yeye ameamua atasimama maovu yakiendelea. Ameamua yeye hatakula hizo pesa 10 million zenye Rais William Ruto ameweza kuleta kwa hiyo kanisa. Kumbuka yeye ni pastor ako United States, anahubiri kule kwa kanisa ya JCM. Yeye ameamua hapana. So ni kumtolea, ni kumpigia makofi, yeye ameamua kujitenga. But sasa kanisa la Kenya na mabishop inafaa wasimame bure. Kanisa linaenda kukosa dhamana, linaenda kukosa maana, na hivi karibuni watu wanaenda kukosa imani kwa hizi makanisa, wanaenda kukosa imani kwa neno la Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mabishop kama hawa, mapasta kama hawa wenye wanaadaa wananchi na watu kwa neno la Mwenyezi Mungu, ili hali wao hawasimami kwa maneno yao. Kiongozi mzuri ni yule mwenye kama amesema no, hivyo mpaka mwisho. Kama amesema yes, ni hivyo mpaka mwisho. Isikuwe ni kiongozi wa kujichanganya changanya. Na kutokana na hiyo mambo yenye imeweza kuendelea, Bishop ameweza kupoteza waumini wengi kutoka kwa kanisa lake. Nakumbuka ili kanisa liko ni Ruiru. Yes. So ameweza kupoteza wafuasi wengi. Sijui unaweza sema nini kutokana na hili, kutokana na masaibu ya huyu Bishop Ben. Kama uko na maoni, please tupia pale kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.